Rais wa Tanzania hatuli hata.
Jina langu mimi ni Joseph Kulwa Kahama na ni mjasiriamali, kwa maana ya kwamba nina kituo changu cha afya ama polyclinic ambao kinasafisha figo, lakini pia tuna maabara, tuna madaktari wabobezi ambao wanatibu kina mama, watoto na watu wote kwa ujumla. Hilo ndio linaniweka mimi mjini. Lakini pia ni katibu mkuu wa taasisi ya Tanzania China Friendship Promotion Association. Ni taasisi ambayo imejikita katika kujenga na kusaidia kuboresha uhusiano baina ya China na Tanzania, lakini katika ngazi ya watu kwa watu, si serikali kwa serikali, lakini watu kwa watu, kwa maana kwamba watu kwa watu, watu wakiwa marafiki, raia wakawa wanafahamiana vizuri, basi tunaamini kwamba serikali pia zinakuwa zina uhusiano mzuri. Sisi mwenyekiti wetu wa taasisi hii ya Tanzania China Friendship Promotion Association ni Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salim. Makamu mwenyekiti ni Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, na bodi yetu ina Watanzania mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamesoma China ama wanaifahamu China vizuri ama ni wapenzi wa uhusiano baina ya Tanzania na China. Kazi zingine ambazo nafanya, niko katika kamati ya taifa ya utalii tiba, ambao kazi yetu hasa ni kujaribu kuboresha miundombinu ya afya, ili sasa Watanzania wengi ambao wanaenda kutibiwa nje waweze kutibiwa hapa Tanzania. Lakini sio hivyo tu, hata nchi za jirani, Burundi, Komoro, Kenya, Ethiopia, wapi, basi na wao pia wao wanakuja Tanzania ili waweze kupata tiba katika na kuboresha afya yao. Ni jambo ambalo linaendelea vizuri. Nimedumu katika nafasi hii chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mohamed Janabi na wanakamati wengine ambao ni watu mashauri, na hii kazi inaendelea vizuri kwa kusema kweli, na tunamshukuru katika hili Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa amewekeza, make vituo vyetu vyote, mahospitali yote, Muhimbili, Mloganzila, Oceanology Cancer Institute, Benjamin William Mkapa Dodoma, zote hizi hospitali si tu zina madaktari wabobezi, lakini vifaa ambavyo vipo katika hospitali hii ni vya hali ya juu kabisa ambao havipo sehemu nyingi, nchi nyingi za Afrika. Hapa Tanzania tunazo. Na hii tuseme na tumshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kuwekeza mabilioni na mabilioni ya shilingi kununua hivi vifaa tiba. Kwa hiyo Tanzania tunaenda vizuri katika nafasi hiyo.
Asante sana ndugu Joseph kwa maelezo mafupi hayo kuhusiana na huduma unazozitoa hapa, lakini na kwa utambulisho kwa ufupi. Novemba 30 mwaka huo wa 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua tovuti ya hifadhi ya nyaraka za Dr. Salim Ahmed Salim. Nataka tugusie hapa, wewe unamfahamu vipi Dr. Salim Ahmed Salim?
Kwangu mimi, ndugu George, Dr. Salim Ahmed Salim, tunaweza tukakaa tukazungumza hata masaa matatu juu ya huyu mwana wa Afrika ambao kwa kusema kweli ni mbobezi katika masuala mengi ya usalama, ya peace, diplomasia, lakini ni mtu wa pekee. Ni mtu ambao si tu ana roho nzuri na ni mwelewa na ni msikivu, huwa anapenda sana kusikiliza watu. Kwa hiyo tunaweza tukakaa tukazungumza masaa mengi juu ya huyu mwana wa Afrika.
Mimi namfahamu vipi? Kwangu mimi Dr. Salim Ahmed Salim, kwanza kabisa nilipoweza kufahamiana naye ni kupitia urafiki wao mkubwa na marehemu Sir George Kahama ambao walikuwa baba yangu, na walikuwa mara nyingi wakikutana na wakifurahi na wakizungumza mengi juu ya mahusiano ya nchi yetu na nchi zingine, lakini juu ya mustakabali wa nchi yetu pia katika masuala mbalimbali.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo mimi nilimfahamu nikiwa bado kijana mdogo sana, na nilipenda sana kujifunza mambo mengi kutoka kwake, fursa ambayo nikaja nikaipata baadaye. Kwa hiyo mimi namfahamu kwanza kama rafiki mkubwa wa marehemu baba, na kupitia hapo basi namfahamu kama baba yangu, na baadaye kama bosi wangu na mshauri wangu, akiwa mwenyekiti wa taasisi yetu ya Tanzania China Friendship Promotion Association.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo amenikuza kwa namna moja au nyingine katika mambo mengi ya uhusiano baina yetu sisi na China, lakini pia katika mifano akitumia ya diplomasia katika nchi yetu ni nini nataka au ni nini inafanya katika uhusiano wake na nchi zingine za nje. Kwa hiyo mimi nimemfahamu Dr. Salim kama mwalimu, kama baba, kama rafiki, kama mshauri na kama ni profesa. Huyu mwana wa Afrika ni profesa kusema kweli wa mambo mengi ya diplomasia, na tunamtakia afya njema.
Ndugu Joseph, kwa maelezo mafupi hayo kuhusiana na Dr. Salim Ahmed Salim. Tunajua ni mengi ambayo ameweza kuyafanya makubwa mazuri katika taifa letu la Tanzania, Afrika kwa ujumla, lakini pia na duniani, maana waliwahi kuhudumu kama rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UNSC. Alikuwa rais. Kwa hiyo kwa ujumla amehudumia taifa zima kwa ujumla. Machache unayoyafahamu mazuri aliyoyatenda ni yapi?
Machache ambao nayafahamu aliyoyatenda Dr. Salim Ahmed Salim kwa nafasi mbalimbali alizofanya, alizopitia au alizohudumu katika medani ya kitaifa ni yafuatayo. Kwanza alipigania nafasi ya kuweza kuwawezesha China sasa, ambao ni taifa kubwa duniani, kupata kiti ndani ya United Nations Security Council.
Sawa.
Na kupitia yeye alikuwa balozi wetu Umoja wa Mataifa kwa unavyojua, lakini kupitia nafasi ile sasa aliweza ku Waingereza wanasema to garner the votes. Alishika akafanya kazi kubwa katika campaign kuwaeleza na pia kuwa encourage nchi zingine za Afrika kuweza kupigia kura za ndio rafiki wetu wakubwa China kupata nafasi ya kuwa na kiti katika Security Council ya Umoja wa Mataifa. Hilo ni jambo moja kubwa ambao alilifanya na atakumbukwa kwa hilo maishani yote. Lakini pia alipa sifa Tanzania, sifa kubwa sana kwa ajili ya hiyo. Baada ya kufanya hivyo watu walielewa zaidi Tanzania, na tusisahau kwamba alihudumu katika nafasi hiyo akiwa chini ya rais wetu mpendwa wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nyerere, yeah.
Kwa hiyo tunazungumzia Tanzania ikiwa juu kabisa katika medani za kitaifa, tulikuwa na sifa kubwa katika ukombozi wa Afrika.
Yeah.
Na Dr. Salim Ahmed Salim alizungumzia masuala mengi sana ya Afrika ndani ya United Nations, Umoja wa Mataifa. Lakini pia sasa yeye kama Dr. Salim akiwa anamsaidia rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alisaidia China sasa ingie katika United Nations Security Council. Kwa hayo ni mambo mawili ambao alikuwa amefanya, lakini jambo pia muhimu ambao alikuwa anatukumbusha katika nafasi yake ya United Nations, Umoja wa Mataifa, ni kwamba Dr. Salim ni muumini wa non-alignment movement. Yani nchi yetu Na sera ya kutofungamana na nchi yoyote. Tunasema kila nchi ni rafiki zetu. Tuna marafiki wazuri na marafiki wa kawaida, lakini kila mtu ni rafiki wetu.
Mm.
Na alipenda sana haki. Kwa hiyo alikuwa ni muumini mzuri sana wa hilo, chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ameishi hayo maisha.
Mm. Mm. Yeah.
Na katika nafasi yake Security Council na United Nations alikuwa ni anazungumzia sana hilo swala la kwamba nchi za Afrika
Mm. Mm.
zisilazimishwe kuchagua upande wowote katika diplomasia au siasa, bali ziachiwe ziweze kuwa na our own, wanasema our own journey towards development, na tuweze kushirikiana na nchi zote ambazo wanakuwa ni marafiki na wasaidizi katika safari hii yetu ya kuleta maendeleo nchi zetu za Afrika na zingine ambazo tunaweza tukasema ni dunia ya tatu
Mm. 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 Mm.
katika medani ya maendeleo.
Mm.
Kwa kuna mengi ambayo amefanya na hayo ni machache tu ambayo namkumbuka aliyosaidia nchi yetu.
Mm. Yeah. Sawa.
Nadhani na naamini kwamba alichofanya Mheshimiwa Rais Dr.
Mm. Mm.
Samia Suluhu Hassan ni jambo jema.
Naam. Naam.
Kwa hiyo alipoona umuhimu wa kazi alizozifanya Dr.
Mm.
Salim Ahmed Salim,
Mm.
ilibidi kumuenzi kwa namna moja au nyingine.
Ama nyingine. Mm.
Kwa hiyo kupatia Center for Foreign Relations hilo jina la Dr.
Mm.
Salim Ahmed Salim Center for Foreign Relations, tunaweza tukasema ni hatua moja nzuri sana
Mm.
ambayo imeonyeshwa na rais wetu, na kwa kusema kweli ni upendo mkubwa.
Mm.
Sasa je, hiyo inatosha?
Mm.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alichofanya kwanza nilisema ni jambo jema.
Mm. Samia. Mm.
Pili, siamini kwamba anaweza akafanya kitu ambacho hakijatosha.
Mm.
Kwa hiyo naamini kwamba hiyo ya kwamba amefanya hivyo ni jambo zuri ambalo kwa namna moja nyingine itasaidia sana kutangaza kazi nzuri alizozifanya Dr.
Mm.
Salim Ahmed Salim, lakini kutufundisha pia sisi na maanake Center for Foreign Relations ni center, labda tuseme tu mwanzo wake ilikuwa ni chuo ambacho rafiki zetu kutoka Msumbiji na Tanzania walikianzisha na kuwa wanakiendesha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wanafunzi kutoka nchi mbalimbali ambao wanajifunza mambo ya diplomasia.
Mm.
Kwa hiyo hawa sasa wakija wakenda chuo cha Dr. Salim Ahmed Salim Center for Foreign Relations watajifunza mengi, si tu juu ya diplomasia, lakini juu ya huyu gwiji wa diplomasia ambao ni jambo kubwa sana.
Mm. Gwiji kabisa.
Maana na wao wataenda watafundisha wengine na wengine watajua kusoma.
Mm.
Kwa hiyo je, hii inatosha?
Mm.
Inatosha.
Yeah.
Manake Dr. Salim aliishi maisha ambayo pia hakupenda kujikwaza.
Mm. Mm.
Angeweza kufanya hivyo, lakini aliishi maisha ya kuonesha humility, ya kuwa mtu nyenyekevu, ambao ni sifa kubwa sana ya uongozi. Ni swali zuri.
Mm.
Labda niseme tu kwamba tuombe wote kwamba vizazi vijifunze kupitia nyaraka za kiongozi huyu gwiji wa diplomasia na uongozi katika dunia, bara la Afrika na nchi yetu.
Yeah. Nijifunze. Eh. Mm. Mm. Diplomasia. Yeah. Yeah. Yeah.
Hii ni tunu ya taifa, na wakijifunza mengi kutoka kwake, basi nadhani itatupeleka sehemu pazuri.
Mm.
Maana huwezi ukajua ama ukakuwa na mpango endelevu wa huko mbele bila kujua historia yako ya nyuma.
Mm. Mm. Kabisa.